Crazy Rocket now available on PMBet.
Sasa hivi kwenye kundi lao mtu pekee ambaye ameaga mashindano ni TP Mazembe, ina maana mwenye pointi 2. TP Mazembe hata akishinda mchezo wake wa mwisho dhidi ya Al Hilal, si ndio? Hana tena nafasi ya kuweza kufanyaje, kuweza kufuzu kwa sababu atakuwa na alama 5, ambapo ukiangalia mtu anayemfuata ni Young Africans mwenye alama 7. Kwa hiyo automatic tayari kashaaga nini mashindano. Kwa hiyo kijiti kilichokuwepo kwa sasa ni MC Alger pamoja na Young Africans. Alger ana pointi 8, Yanga ana pointi 7, si ndio? Ina maana kama Yanga anaenda kwenda kushinda huu mchezo anakuwa ana pointi 10.
10.
Ina maana anamwacha USM Alger kwa pointi, MC Alger kwa pointi 2.
MC.
Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mmoja anahitaji, na hawa wageni wa Yanga pia hawana cha kupoteza. Sidhani kama wakija huko watakuwa na plani ya kuweza kupaki basi. Watakuwa na ile mentality kwamba kama nyumbani tumeshinda, hapa pia tunaweza tukapambana kuhakikisha kwamba tunaenda kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi nzuri kwao ni alama.
Yaani kwa uzuri ni alama iwe moja ama tatu.
Yes, iwe moja, yani ushindi wa aina yoyote, iwe sare ya pointi 1 ama ushindi wa pointi 3, wanafanikiwa kuweza kutinga kwenye upande wa hatua ya robo finali. Na ni mechi ambayo mimi naamini itakuwa nzuri zaidi kwa sababu kila mmoja atakuwa na uhitaji wa matokeo. Lakini kwa Young Africans finali ilikuwa ni dhidi ya Al Hilal kwa sababu imeenda kwenda kutengeneza kila kitu kuonekana ni kirahisi. Kwa sasa inawezekana hata Ramovic asiwe na mambo mengi ya kuongea na wachezaji, ni kuwakumbusha tu, jamani, kwenye michezo mitatu hatujawa na matokeo mabaya, tumekuwa na matokeo mazuri. Mechi ya kwanza tumetoka sare na TP, mechi ya pili tumeshinda Benjamin Mkapa, na mechi ya tatu tumeenda kushinda dhidi ya Al Hilal. Kwenye hizi mechi tatu tumevuna alama 4 ugenini, si ndio? Tumevuna alama 3 tukiwa nyumbani. Kwa hiyo na hii pia tunahitajika tuweze kufanyaje, kuweza kushinda, kwa sababu ni mechi ambayo Yanga watakuwa na mashabiki wao. Itakuwa ni jambo la fedheha sana kama mnamaliza dakika 90 na mkiwa mmeshindwa kufanyaje, kuweza kuwapeleka watu kwenye hatua ya robo finali. Engineer Hersi alizungumza kauli moja wakati anahojiwa kwenye mechi dhidi ya TP, akasema wachezaji ndo wana hiyo nafasi ya kuhakikisha wanatupeleka robo finali ama kutokufanyaje, kutokutupeleka robo finali. Na hii naona imetimia. Jukumu limebaki kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kuitafuta robo finali ya pili kwa msimu huu.
Na Ramovic amesema kama walishinda kwao na sisi basi tutashinda kwetu. Na amesema tunatakiwa kushinda mechi ya mwisho kwa nguvu, licha ya kwamba haitakuwa rahisi. MC Alger nao wanapitia mabadiliko kwenye timu yao tofauti na walivyoanza mechi za makundi. Tunachotakiwa ni kuongeza umakini kwenye mechi hii ya mwisho. Akasema tutakuwa nyumbani na wao walishinda dhidi yetu wakiwa kwao. Tumekuwa na mabadiliko mazuri ndani ya timu yetu tofauti na mechi mbili za kwanza tulizocheza, na tumeanza kuimarika kwa nguvu. Nawapongeza sana wachezaji wangu, lakini wanatakiwa kutambua tunakwenda kucheza mechi ngumu itakayobeba heshima yetu.
Of course Justa, wanasema duniani hakuna mtu anayemkumbuka mtu aliyejaribu, huwa anakumbuka aliyefanikisha jambo. Sijui wewe ulijaribu lakini ulifanyeje, anakumbuka aliyefanikisha. Young Africans mpaka sasa wamejaribu. Walikuwa na start mbaya kwenye kundi. Mechi mbili za kwanza walipoteza, wakaja ya tatu ndo wakapata sare, ya nne ndo wakaja kupata ushindi. Watu wanaamini kwamba Young Africans ina momentum nzuri zaidi. Kuna watu, Juma amezungumza hapa kwamba mechi ya Al Hilal ilikuwa ni finali, of course situation unaenda kucheza away kwa mpinzani ambaye alikuwa ndo bora kwenye kundi, ilikuwa ni nzuri zaidi kutengeneza momentum kuelekea katika huu mchezo. Sasa hiyo momentum unaifanyia nini? Usiposhinda mechi Justa, yani tutarudi kwenye square one kwamba okay, Young Africans imeshindwa kufuzu hatua ya robo finali, of which ni sehemu ambayo unategemea kuiona kwa hii misimu ya hivi karibuni kutokana na kile ambacho imekuwa inakiproduce, na watu wataanza kuwa tena in question. Sasa hivi ni kama watu wote wako in belief, wanaamini kwamba Sidi anawezekana, wanaamini kwamba kila kitu kinawezekana kutokana na momentum ambayo wako nayo, lakini let's say wameshindwa kupata ushindi, it will be a big shock, na watu tena wataanza kuwa na maswali makubwa vichwani kwao ambao tayari ilikuwa ameshaanza kuondoka baada ya hii performance ambayo Young Africans wamekuwa wakidisplay. Ni mechi ya kiume, ni mechi ambayo a small mistake inaweza ikaigharimu timu, ni mechi ambayo wachezaji wa Young Africans wanatakiwa kuamka wakiwa kwenye siku yao, yani wanatakiwa kuamini Wanatakiwa kuzikusanya alama tatu, sio wachezaji tu, mpaka mashabiki, benchi la ufundi. Ruben Amorim alizungumza mechi dhidi ya Arsenal, anasema ile mechi mimi kabla hata hatujaicheza niliamini kwamba ni mechi ambayo tunaenda kuokota alama. Ukiamini Justa kichwani kwako unaweza ukafanya hivyo, na quality ya wachezaji Young Africans wanayo.
Okay.
Alger sio kwamba ni timu tishio kiasi hicho, lakini ni mechi ya maamuzi, ni mechi ambayo ina external pressure. Wao wanatamani kuqualify, Young Africans wanatamani kuqualify. Hii external pressure ndio kitu ambacho kitaenda kuamua huu mchezo kwamba okay, nani itamfanya awe nshambo, nani itamfanya awe anakosa ufanisi kutokana na ile pressure, kwa sababu kwenye pressure unaweza ukafanya vizuri. Kuna mtu kwenye pressure ndo ana thrive, yani hizi ndo sehemu zangu ambazo zinatakiwa kuwepo, lakini kuna yule ambaye ukimweka kwenye pressure anapasuka. Kwa hiyo
Na Young Africans kwa experience yako ukimweka kwenye pressure anapoteana, huyu ndo anajipata zaidi.
wana wachezaji ambao wana enjoy pressure. Yani kwa Young Africans kuna wachezaji ambao ukimweka kwenye pressure, yani ukimweka kwenye spotlight anasema okay, hizi ndo stage.
This is my time.
Yani na hiyo ndo kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho kama unatakiwa kuwa kwenye vilabu vikubwa, kwa sababu pressure is always there. Hauwezi ukawa comfortable kwenye hivi vilabu. Kwa hiyo hao wachezaji wao wakubwa, hizi ndo mechi za kustep up. Sio una step up unaonekana upo wapi, sijui uko na unafanya nini.
I can go.
Step up kwenye hii mechi ambao kila mtu atakukumbuka. Nani ameipeleka robo finali ya Young Africans? Wanataja majina. Nani alifunga kwenye fainali ya kombe la shirikisho? Juma Shabani. Pamoja na kwamba ameondoka, lakini kwenye ile historia ya Young Africans, Young Africans alienda away, alipata goli na aliyelifunga alikuwa ni Juma Shabani.
Na CAF aliposti kuelekea kwenye hatua ya makundi.
Djigui Diarra alisave penalty. Lakini hatukumbuki clearance aliyofanya Dickson Job wala nani, tunakumbuka aliyefanya vitu kwenye hatua muhimu.
Excited.
Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa ku step up kwa asilimia kubwa, japo it will be a collective win.
Okay.
Na Hamisa jana kampa kiatu Azizi cha kuchezea mechi ya mwisho.
We, usiniambie. Sasa hizo ndo pressure ambazo zinatakiwa.
Yule shabiki vipi? Ameona kuna yule shabiki ambaye mnamuoji sana sasa hivi, yule ana ndevu, yule alisema touch, release, attack.
Pressure.
Yule alisema hataki kumuona Hamisa akimkaribia Aziz. Ili jambo amelichukuliaje?
Inawezekana hajaona. Si hapa.
Sema tuone.
Jana
Haya.
Nani Aziz ndo kaposti?
aliposti kwenye Insta story.
Yaani aombe Mungu.
Akivaa viatu hivyo ujue ndio hivyo ambavyo kapewa zawadi na Hamisa.
Asante Aziz. Okay.
Yaani katika vitu ambavyo Aziz anatakiwa leo afunge hizi siku mbili, afunge kwa Mwenyezi Mungu wake na Mola wake, hii mechi ya perform.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu akisipo perform tu watu watafufua makaburi.
Ngoja ni screenshot.
Kwa nini hichi na hichi, hichi na hichi, hichi na hichi kinaendelea? Kwa sababu kuna watu wali associate. Unajua Tanzania watu tuna belief zetu. Watu wali associate poor performance ya Aziz Ki na uwepo wa Hamisa
Hamisa Mohamed.
Wa Hamisa.
Mobetto. Sasa hivi kunaonekana kama kulikuwa kuna isolation, na kuna muda Hamisa alimwambia wewe mpaka ufunge, mpaka usiongee sana, wewe perform vizuri kwanza.
Usiongee na mimi.
Ameanza kuperform vizuri. Tuombe Mungu hii mechi akaperform pia.
Sema na mshauri mzuri.
Sasa ndo maana nasema mimi sitaingilia ushauri wao. Hichi kitu alichokifanya kikawe na matokeo chanya, kwa sababu Watanzania tunawajua.
Kwa kweli Simba yaje na jipya, imeandikwa kwenye gazeti la